Sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuona mwaka mpya 2025, na niwatakie heri nyote ya mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio na baraka kwenu. Kipekee nitoe shukurani za dhati kwa uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kupitia Baraza la Usimamizi wa taasisi hiyo kwa kuridhia kuingia makubaliano ya ushirikiano na Jeshi la Magereza katika kutoa huduma ya elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi na utumiaji wa fursa za utaalamu pamoja na nguvu kazi. Katika maelezo ya utangulizi umegusia kwamba taasisi hii inatarajia kuadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Kwa niaba ya Jeshi la Magereza niwapongeze sana kwa mafanikio haya ambapo mnaelekea sasa kuadhimisha miaka 50, na niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu mliyokabidhiwa. Lakini pia nitoe pongezi kwa timu ambayo ilijumuisha wataalamu kutoka Jeshi la Magereza na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania kwa kazi nzuri walioifanya ya kuibua wazo la kuwa na mashirikiano. Lakini pia walifanya majadiliano ya kina na hatimaye kukamilisha hati ya makubaliano haya ambayo yanaridhiwa leo hii kwa kusainiwa rasmi na pande zote mbili. Ameligusia Kamishna Tenga. Baada ya kupata wazo la kuwa na mashirikiano na wenzetu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, nilitoa maelekezo na kuunda kikosi kazi kwa ajili ya kwenda kukutana na wenzetu. Na kikosi kazi hiki kiliongozwa na Kamishna Tenga. Kwa kweli niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo walifanya hatimaye kuweza kufikia makubaliano ambayo leo tunashuhudia hafla fupi ya kutia saini. Lakini nishukuru pia kamati kwa kufanya maandalizi ya hafla hii fupi ya utiaji saini wa makubaliano haya ambayo sasa inaenda kufungua milango ya kuimarisha huduma zinazotolewa na taasisi hizi mbili ambazo ni taasisi za serikali. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jeshi la Magereza linao wajibu wa msingi wa kuandaa na kusimamia programu mbalimbali za urekebishaji wa wafungwa kwa lengo la kuwafanya wawe na tija katika jamii baada ya kumaliza vifungo vyao. Zipo programu mbalimbali, lakini miongoni mwa programu hizo ni pamoja na utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Tumekuwa tukiwahusisha wafungwa kwenye shughuli mbalimbali, lakini pia kutoa elimu na kuwapa mafunzo ya ufundi stadi. Wafungwa wamekuwa wakipatiwa fursa mbalimbali za kupata elimu, ikiwemo elimu ya msingi kwa wale ambao waliingia gerezani kabla ya kuhitimu, elimu ya sekondari na wengine kujiendeleza hadi kufikia ngazi ya shahada. Na tunao wafungwa kadhaa ambao kwa kweli walifikia hatua ya kupata digrii ya kwanza wakiwa wanatumikia vifungo vyao magerezani. Makubaliano haya ni mwendelezo wa jitihada za utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mapendekezo ya Tume ya Kuboresha Vyombo vya Haki Jinai kuhusu kuimarisha zaidi utoaji wa mafunzo rasmi na stadi za maisha kwa wafungwa ili kupata ufanisi zaidi katika utekelezaji wa jukumu la msingi la kuwarekebisha mienendo na tabia, lakini pia kuwapa ujuzi wafungwa kwa kipindi ambacho wanatumikia vifungo vyao magerezani. Nimefurahi kusikia kuwa mbali na kutoa elimu na mafunzo mbalimbali, mashirikiano haya pia yatatoa nafasi kwa Jeshi la Magereza kutumia fursa nyinginezo ikiwemo shughuli za ujenzi zitakazojitokeza. Uwepo wa shughuli hizi utasaidia sana kutoa ujuzi na maarifa kwa wafungwa kwa kuwahusisha katika kufanya kazi kwa vitendo, ujuzi ambao tunaamini watautumia katika kuendesha maisha yao watakapomaliza vifungo vyao na kurejea kwenye jamii. Ni imani yangu kwamba utekelezaji wa mashirikiano haya utaanza mara moja na kuimarishwa zaidi ili kufikia malengo tarajiwa kwa maslahi ya pande zote mbili, lakini maslahi ya taifa kwa ujumla. Aidha, niwahakikishie Jeshi la Magereza litaendelea kuimarisha mashirikiano ya aina hii na taasisi au wadau wengine yenye lengo la kuboresha huduma za urekebishaji wa wafungwa, hatimaye kufikia lengo la kudumisha amani na utulivu kwenye jamii kwa wafungwa kutumia ujuzi Na elimu au maarifa wanayoyapata wakiwa gerezani ili waweze kuendesha maisha yao pindi wakimaliza vifungo vyao, na tunatarajia hawatarudia kutenda uhalifu. Nitoe wito kwa jamii pia kutumia fursa ya uwepo wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania kujiendeleza kielimu kwa maslahi mapana ya jamii na taifa kwa ujumla. Na kama ambavyo imeelezwa, taasisi hii iko nchi nzima. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona namna gani ya kutumia fursa ya uwepo wa taasisi hii katika kujiendeleza kielimu kwa maslahi ya mmoja mmoja, maslahi ya jamii, lakini pia maslahi ya taifa. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, niwakumbushe pia mwaka huu 2025 kutakuwa na zoezi la uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe rai kwenu nyote kujiandikisha katika daftari la mpiga kura na hatimaye kushiriki katika uchaguzi mkuu kwa kadri ya utaratibu utakavyotolewa na mamlaka za usimamizi, ili muweze kutumia haki ya msingi ya kuchagua viongozi watakaosimamia maendeleo endelevu ya taifa letu kwa faida ya kizazi hiki, lakini pia vizazi vijavyo.
Makubaliano haya na Jeshi la Magereza ni fursa mojawapo katika kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumepanga kuyafanya katika maadhimisho ya miaka 50. Kwa hivyo tunawashukuru sana kuwa sehemu ya maadhimisho ya miaka 50. Majukumu ya taasisi yameshaelezwa, lakini hilo kubwa ni kusimamia uendeshaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Na hili tumelifanya kwa kiasi, kwa vile ambavyo tumeweza, hasa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumekuwa na wadau mbalimbali tukishirikiana nao, hasa halmashauri, mamlaka za halmashauri za wilaya. Lakini tukipata wadau wengine zaidi, kazi hii ya elimu nje ya mfumo rasmi inakuwa rahisi zaidi. Na kwa hivyo tunafurahi tunapopata wadau wengine ambao tunaweza kushirikiana nao kwa engo nyingine kama hii ya magereza. Hati hii ya makubaliano kwa haraka haraka ina pande kubwa mbili. Upande wa kwanza ni upande wa taaluma kama ilivyoelezwa, kwa maana kwamba Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima itaendesha programu za mafunzo ndani ya Jeshi la Magereza, lakini pia itaweza kusajili programu zile ambazo zinaendeshwa tayari na Jeshi la Magereza. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa upande wetu maana yake tunatimiza majukumu yetu na kuwafikia watu wote bila kujali walipo, ikiwemo wale walioko ndani ya magereza. Lakini upande wa pili ni ule upande wa kutumia utaalamu na nguvu kazi. Limeelezwa vizuri na sisi hapa nadhani ndio tutakaofaidika zaidi na utaalamu na nguvu kazi ambayo Jeshi la Magereza inalo. Na kwa kuanza mwaka huu tumekuwa na bahati ya kupata fedha nyingi za kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati katika mikoa mingi, na nadhani hati hii inasainiwa wakati mwafaka ambao mara tu baada ya kusainiwa maana yake tuna fursa sasa ya kuanza kutumia nguvu kazi ya magereza katika miradi hiyo yote ya ujenzi na ukarabati.
Afande mkuu wa jeshi, mojawapo ya majukumu ya Jeshi la Magereza ni kutoa elimu ya urekebu, kutoa mafunzo ya urekebu kwa wafungwa na mahabusu walioko ndani ya magereza zetu, kwa nia kwamba watakapotoka wawe ni raia wema, sio wema kwa tabia, ni wale wema wenye mchango mkubwa kwa jamii, na waweze kushirikiana na jamii katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa. Mojawapo ya aspekti nzuri na kubwa sana za urekebu ni ule urekebu wa kifikra na kiakili. Kwa siku ya leo, makubaliano haya yanaenda kulilenga hili eneo la urekebu wa kifikra na kiakili, Ambao unaenda kulenga kutoa mafunzo mbalimbali kwa wafungwa na mahabusu. Lakini zuri zaidi, makubaliano haya yanaenda kuwanoa pia maofisa na askari wa jeshi la magereza ambao wataisimamia programu hizi zinazotolewa na wenzetu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Na kwa kufanya hivyo, tunaenda kutimiza malengo ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo msisitizo wake mkubwa ni jeshi la magereza likajikita katika swala la urekebu wa wafungwa na hatimaye kwenda kupunguza ile tabia ya wafungwa warudiaji ndani ya magereza zetu.